Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Ni afisa wanyamapori msaidizi daraja la pili, naitwa Mohamed Mpoto, natoka kituo kidogo cha Tawa kwa maana ya ofisi za Mwanza, lakini zinasimamiwa na kanda ya Ziwa, kwa maana makao makuu ya kanda yetu ya Ziwa yako Bunda.
Hakuna mradi wowote ambao unapata kwamba alishapigwa mkakati kwamba hapa kunawekwa nini wananchi wanataka kijengwe ofisi ndani ya eneo maeneo yake, lile eneo analogombea kwamba liko pembezoni bonde kwenye barabara,
Kimsingi moja majukumu yetu ambayo tunafanya ni hizi doria za kupambana na hawa wanyamapori wakali na waharibifu, lakini pia tumekuwa tukitoa elimu kwa jamii ya namna ya kukabiliana, lakini kujua mbinu mbalimbali ambazo wanaweza wakawa wanajiepusha nazo kuhusu hawa wanyamapori wakali na waharibifu.
si utaratibu wa huduma. Mtu atoke baba yangu kuja wa Mbarali aje mpaka wilaya sio sawa, sio sawa kabisa, Mpaka maeneo mengine wameyaona yako wapi.
Kimsingi wilaya ya Sengerema kwa maana ambayo ina halmashauri mbili, hii ya Sengerema lakini na halmashauri ya Buchosa, ni maeneo ambayo tumekuwa tukiyafanyia kazi kwa karibu sana.
Hilo la pili. La tatu ni kwamba juzi Mheshimiwa Mbunge alikuwa Tabora, ndani ya kata
Ukiangalia kwa mwaka huu wa fedha tangu umeanza elfu mbili na yani Julai 2020 mpaka leo tunavyoongea ambao ni mwezi Mei, tumefanya jumla doria 16 katika halmashauri zote hizi mbili.
alikuwa na mwenyekiti kwamba lile eneo likajengwa shule ya msingi, lakini pia lile eneo lina mgogoro.
Halmashauri ya Sengerema tumefanya doria 8 katika maeneo ya Buyagu, lakini maeneo ya Sota, maeneo ya Chamabanda, maeneo ya Juma Kisiwani, maeneo ya Nyamazugo, maeneo ya Tabaruka.
Juzi kuna watu zaidi ya 8 wanakuja wanahitaji huduma. Sasa kama yeye atakuja kusema kwamba huduma kwamba eneo wakati kwenye maeneo tuyaona, mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna maeneo ambayo yako wazi tayari pia wananchi walishafanyaje, walishayanunulia ndani ya kata ya Bushoke, lakini ni yeye anayesema maeneo ya huku hajachukua action yoyote kuhusiana na eneo lake.
Lakini ukija ukiangalia katika maeneo ya halmashauri ya Buchosa tumefanya doria katika kata za Lugata, kijiji cha Izindabo, lakini kata ya Nyakasasa, kata ya Buhama, kijiji cha Nyachitare, lakini kata ya Nyakariro pamoja na Nyambeba.
Ina maana kwamba watu wanapofika yale maeneo wanapata, sisi tunataka eneo la tu kati ya yale maeneo tuwabadilishie kitu gani ofisi, serikali itapunguza tozo naomba kuhakikisha mkaaji wa maeneo kumi wanaojitokeza ni
Kimsingi jumla ya wanyamapori zaidi ya 6 ambao ni mamba waliweza kuvunwa na vikundi vya doria ambao vimekuwa vikienda katika maeneo hayo ya Buchosa. Lakini pia kwa halmashauri hii ya Sengerema jumla ya wananchi 1480 wamepatiwa elimu katika shule ya msingi Sota, lakini pia kupitia mikutano ya hadhara katika kitongoji cha Kaningu.
Lakini pia ninajua ile eneo limepata nani shughuli itakuja kuangalia kata ya Mheshimiwa, kijenge
Lakini pia katika halmashauri ya Buchosa jumla ya wananchi zaidi ya 28,256 wamepatiwa elimu juu ya madhara, lakini kufahamu ekolojia za hawa wanyamapori wakali na waharibifu. Kimsingi sasa, nini wito wetu kwa jamii ni kwamba moja, waendelee kufuata maelekezo ambayo wataalamu wamekuwa wakiyatoa kwa maana ya kujua tabia za hawa wanyamapori wakali na waharibifu, lakini madhara yakitokea wanatakiwa wafanyaje, lakini pia mfumo wa kutoa taarifa kwa maana ya mamlaka husika, lakini pindi pia anapotokea madhara wajue ni namna gani wanaweza kujaza zile fomu za kifuta machozi na kifuta jasho.
Kama sheria imetumika kwamba hakuna kudaiwa, turudi anadaiwa mezani, sio sheria kwamba wanakuja Magufuli wanakuja kudai kwamba vizuri tumechukua leseni au anakuja kwamba kwa nini mimi naenda asijue Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini mheshimiwa diwani sawa.
Lakini pia kwa wananchi ambao wamekuwa wakikaa pembezoni mwa Ziwa Victoria, tunaomba wajaribu kuepuka.
Kauli ya kusema kwamba wanaogopa kusema Mheshimiwa mbunge, sijui labda mwenyekiti wa chama, sijui hapana.
Kuna yale majira ambao mara nyingi mamba wamekuwa wakifanya shughuli zao za uwindaji, wajaribu kuepuka ile mida.
Jana kuna mheshimiwa Chifoda na leo na leo nilipale Magufuli, na ni mheshimiwa diwani, lakini anaogopa Mheshimiwa Mwenyekiti, msianze hisabati.
Lakini pia kitu kingine, kuna zile shughuli ambazo zinamfanya mwanadamu anakuwa anatumia muda mwingi akiwa kwenye maji, kwa maana ya kuogelea, zile shughuli ambazo zinamfanya anakuwa muda mwingi kwenye maji, labda kuosha vyombo, anakuta mtu mwingine anafulia pale ziwani moja kwa moja.
Mimi nilikwambia kwenye haiwezi kuwa, lakini nikapitisha message video nikampelekea Karuo, nikampigia simu tena kwa lakini mifugo, lakini mheshimiwa diwani, usiogope, kama mimi serikali msifikirie labda polisi
Kwa hiyo tunaomba achote maji, mtu afulie pembeni. Lakini kuna maeneo ambayo yana vizimba, tunaomba wananchi wachote maji kwenye vile vizimba ambavyo vimejengwa na Wizara ya Maliasili, kwa maana ili waweze kujikinga na madhara ambayo yanaweza yakawa yanasababishwa na hawa wanyamapori.
kama ni sheria imetumika, itumike hata kama lakini sheria zikiwa tayari, lakini sio mheshimiwa Magufuli alikuwa mwaka pale, kwamba sheria itumike, lakini hatua ya
Lakini pia tunaziomba halmashauri hizi zote mbili, kwa maana halmashauri ya Sengerema lakini na halmashauri ya Buchosa, tuweze kushirikiana kwa pamoja, kwa sababu ukiangalia mkakati wa kitaifa wa utatuzi wa migogoro hii ya wanyamapori wakali na waharibifu,
na yule Magufuli kwamba kile hawajalipa walisema vijiji, inatoa tena basi bila shaka kwamba biashara watu wakaenda sana, lakini sio masuala ya kuchana Mwenyekiti, ni mshirikiane
inatutaja kwamba taasisi zote za serikali ni mdau namba moja, lakini wananchi pia ni wadau.
na hilo mimi naomba toa taarifa kwa pale, lakini ni ujumbe muhimu sana kufika wananchi maana wanaumia vijijini wao mjini.
Kwa hiyo tushirikiane kwa pamoja katika kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanakuwa salama. Lakini kwa namna tu ya kipekee nitoe pole kwa wananchi wote ambao kwa namna moja ama nyingine wamekutana na haya madhara ya wanyamapori wakali na waharibifu.
Na hili Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tunaelekeza wananchi wanalia mno, alafu tukifika kwenye uchaguzi, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi napoenda mwenyekiti kwenye chama wanasema labda diwani na haya wanauliza sijui watu wanajua mama fulani amedaiwa fulani hajadaiwa, lakini mimi namtaja milioni 1 anajua, maana anadaiwa milioni kitu milioni.
Tunaendelea kutekeleza maelekezo na maagizo ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan ya kuwa ni lazima tuhakikishe wananchi wao pamoja na mali zao wanaendelea kuwa salama.
Hawakufanikiwa kuua fisi hata mmoja. Lakini ukienda kwenye kata Tabaruka, sikiliza milio ya fisi mwenyekiti, saa 1 mpaka asubuhi ni kwaya za watu zaidi ya 800. Lakini nikafafanua pia kata ya Katunguru, bahati nzuri wao wanakula mbuzi, fisi na ng'ombe. Sisi kuna mtoto alitafuna makalio pale mwaka jana, mtoto wa shule ya msingi. Vilio vilikuwa ni vya kusikitisha. Saa 12, ya tuseme saa 1 kasoro hivi, Lakini bado hawa maafisa wa wanyamapori, yawezekana bosi yeye anapokea taarifa sahihi kwamba wameenda wamekuta hawapo. Tuliwakabidhi mtendaji wa kijiji, nampongeza mtendaji wa kijiji cha Tabaruka pamoja na wananchi wachache waliokuwa wanatembea nao. Saa 2 wameshatoka porini. Unamuinda fisi gani? Yaani wanaingia porini, wamepaki gari, wanaweka mitego, saa 2 wameshatoka kule, wanaenda kula bia. Hivi kwa mazingira utamkamata fisi? Hata kama kuna utaalamu wanautumia, sisi ni Watanzania kama walivyo Warukwa, kama walivyo wa maeneo mengine. Labda hoja ya msingi iseme wao ni wachache. Nikwambie afisa wa wanyamapori, Sengerema, wilaya ya Sengerema imezungukwa na ziwa Victoria. Ndo kati ya wilaya tatu ambazo zinaongoza kwa watu kuliwa na mamba na madhara ya fisi. Hiyo ni takwimu ya kitaifa. Sasa kama mnaona mko wachache, kwa nini msiweke kambi hata wiki 3 au wiki moja ukatoka eneo moja umenisaidia?
Ninaungana mkono na Mheshimiwa aliyekaa kwamba tupate mtaalamu pia wa hapa halmashauri kwa sababu hili swala lipo. Lakini pia nilitaka kumwambia aliyekaa mtaalamu pale ambao wamekuja kwa ajili ya swala hili la wanyama, kuna sentensi amesema kwamba inaonekana wanapokuja sisi tukitoa taarifa inaonekana kama yani kwenye kata zetu kwamba wale wanyama hawapo. Kwa hiyo wale wataalamu au wanapokuja wa wanyamapori wanaweka mitego yao, lakini mwisho wa siku inaonekana fisi hawapo. Mtaalamu, mimi napenda kuambia sisi tunaotuona hapa tunaishi vijijini. Kule vijijini fisi wapo. Na saa zingine wanaanza kulia saa 2 tu. Wanalia fisi au mnapishana nao. Sasa siwezi jua kwa sababu unajua serikali haiamini katika mambo mengine, lakini ukweli ni kwamba vijijini kwetu fisi wapo wa kutosha, especially kata yangu ya Katunguru pia wapo. Ukija Katunguru pale wapo, ukienda Makasomeko cha Mamana wamejaa tele. Lakini sasa angalia ofisi, na mimi wanajiuliza, sijasikia madhara kwa wanadamu, ila wenye madhara ni kwa wanyama. Wanakwenda kubeba ng'ombe, mbuzi, kondoo ndio wanabeba.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.